Nilivyoitwa.
Ntabwo nkora cyane uko navutse n'iki.
Sitazungumza jinsi nilivyozaliwa.
Gusa Ndababwira uko nahamagawe.
Nataka niwaambie jinsi nilivyoitwa.
Ah, ngewe 94,
Mimi mwaka 94, wakati mliposikia ile vita ya Rwanda genocide,
aho mwumvaga mu ntambara y'u Rwanda, aha niho nakijijwe.
Hapo ndipo niliokoka.
Ndakizwa nari umukatolike.
Nilikuwa Roman Catholic,
Ariko nkizwa muri iriya ntambara.
Lakini nikaokoka katika ile vita.
Buriya hari igihe ikibazo kiza kugira ngo bikemure ikindi.
Kuna wakati tatizo linakuja ili kupata jibu la tatizo lingine.
Ah, aho bicaga abantu, njyewe nari umugeni.
Walipokuwa wanaua watu, Mimi nilikuwa ndo bibi harusi, nimeolewa.
Umugabo wanjye baramwica.
Mume wangu akamuua.
Yabaye mu biciwe mu ikubitiro rya mbere.
Alikuwa katika watu waliouawa hatua ya kwanza kabisa.
Kandi ubwo njyewe nari umugeni,
Wakati huo nilikuwa bado bibi harusi,
ntaranamenya iby'urugo kuko yari ashatse n'umwana.
Kwa sababu mimi niliolewa nikiwa binti mdogo, nilikuwa sijajua hata mambo ya mji.
Ubwo mbaye umupfakazi rega n'umwana.
Nikiwa bado mdogo nikawa mjane.
Njyewe Imana irampisha.
Mungu akanificha,
Ariko asigira bébé.
Lakini akaniachia mtoto, Nikabaki na mtoto.
Sigarana n'umwana. Ubwo Imana iraturinda.
Mungu akatulinda.
Nanjye mpita ninjira ndibuka aho twari turi twihishe.
Ninakumbuka sehemu tulikuwa tumejificha.
Iyo nza kuva no mu mubiri,
Ningekufa kipindi hicho, risasi zilikuwa zinapita juu yetu, mabomu yalikuwa yanapasuka karibu yetu, Wanaokutafuta watu wanatuzingira, Lakini Mungu akatuficha.
amasasu yatunyuragaho, yaduturikiraho, abaduhiga ngo batwice batuzenguruka. Ariko Imana iraduhisha. Imana iraduhisha kugira ngo igihe nk'iki nzabe nyikorera.
Mungu akanificha ili mpaka wakati huu niwe namtumikia.
Birangije navuye intambara yararangiye, nibwo twagiye kubona tubona turatabawe nyine.
Baada ya vita kuisha, Ndipo tukaona tumepata msaada,
Inkotanyi zifata igihugu.
Nani wanajeshi wakakamata nchi,
Duhita tuva mu myobo aho twe twihishe.
Tukatoka kwenye mashimo tulikuwa tumejificha.
Nahise njya mu nzu y'Imana.
Baada ya hapo nilikimbia nyumbani mwa Bwana,
Ndavuga ni Imana, abandi barapfuye benshi,
nikamwambia Mungu, amekufa ndugu zangu wengi, mimi nimebaki na mtoto wangu, japo mume wangu amekufa.
naho umugabo agiye, Ntari ntarakamenya iby'urugo, ntarakamenya iby'umugabo, kuko nari nyaramye ndi iwabo,
Nilikuwa sijajua hata mambo ya mji, nilikuwa sijajua mambo ya mume, kwa sababu bado nilikuwa naishi nyumbani kwao, Bado alikuwa niko kwenye uangalizi nyumbani kwa mume.
bakindeberera. Ariko ntacyo ndagusigaranye.
Pamoja na Mungu nimebaki na wewe.
Bigisha ngo Yesu ni se w'imfubyi, ni umugabo w'abapfakazi.
Nilikuwa nasikia ujumbe unaosema Yesu ni baba wa yatima, mume wa wajane.
Ndavuga nti gasita afite Yesu,
Na mimi baada ya kuwa nimekuwa mjane nikasema Mimi madamu nina Yesu na Yesu ataniangalizia mtoto wangu.
azandeberera n'umwana wanjye. Ubwo nibwo nahise nkizwa.
Hapo ndipo nikaokoka, nikawa mwimbaji, nikawa mwinjilisti, nikawa mwana maombi, Nikawa mwalimu wa Sunday school.
Umuririmbyi, umuvugabutumwa, umunyamasengesho, mba mwarimu wa Sunday school. Ngewe ndakunda gukora.
Mimi wanapenda kutumika sana.
Narahise ninjira mu mirimo y'Imana.
Baada ya hapo niliingia kwenye huduma moja kwa moja.
Imana iragenda ihuza.
Mungu akawa ananigusa kila wakati, akawa ananigusa.
Irangije Imana ati rero
Baada ya hapo Mungu akasema lazima nikutume Uganda.
Enda kugira gute?
Nikasema Mungu, Uganda naenda kufanya nini?
Data yaramaze kuva Uganda, atahutse aje i Rwanda, ahita arapfa.
Nikasema baba alikuwa anaishi Uganda, alikuwa amerudi huku Rwanda, Baba akawa amefariki Na ameondoka, amenifanya kuwa mimi msimamizi wa mirathi.
Kandi asiga ngize umutware. Ndavuga ko nsigaye ndi umutware w'umuryango.
Nikasema mimi ndio msimamizi wa mirathi wa familia, Naenda Uganda kufanya nini?
Hanyuma se ndajya Uganda kumara iki? Ndashaka kugukoresha.
Mungu akasema mimi nataka nikutumie.
Naravuze nti reka ngende.
Nikamwambia Mungu nataka niondoke.
Ni kugenda nihuta.
Hapo niko natoa ushuhuda haraka haraka. Kwanza niligombana na ile sauti ya kunituma Uganda, nikajisikia naipenda nchi yangu, nikasikia napenda kanisa langu, Nikasikia napenda familia yangu, Niliona sina sababu ya kwenda Uganda.
Nakunze igihugu cyanjye, nakunze ikanisa yanjye, nakunze umuryango wanjye. Yewe ntabwo ngenda. Imana inteza ibyago cyangwa se inteza indwara ituma ngenda.
Mungu akasababisha matatizo, Nikapatwa na ugonjwa uliosababisha niondoke, nikaugua, akanipeleka hospitali, Wakaangalia mwili wangu wakakuta sina ugonjwa hata.
Ndarwara, bajyana mu irwariro, baracekinga umubiri basanga nta ndwara. Umuntu araza aturutse ku wundi musozi,
Akaja mtu kutoka mlima mmoja Akaniletea pesa,
anzanira amafaranga. Imana iravuze ngo genda Uganda ntigushaka,
akaniletea pesa, akasema Mungu amesema nenda Uganda, Mungu anakuhitaji, nenda Uganda na nitakubariki katika ile nchi ya Uganda, tena na ahadi yako na agano litafanyikia Uganda.
kandi nzaguhera umugisha muri kiriya gihugu, kandi niyo amasezerano yawe Ubwo nahise ngira nte?
Baada ya hapo nilifanyaje?
Nahise mva mu bitaro, pakinga ibintu ngenda,
Nilitoka hapo hapo hospitali, nikapaki vitu vyangu nikaondoka, Kwa sababu nilikuwa nimeletewa na tiketi.
kuko n'itike bari bayinzaniye. Ngeze Uganda ntabwo nari nzi Umuntu
Nilipofika Uganda nilikuwa sijui nani atanipokea.
Ngenda Ku musozi bita Prayer Mountain.
Kuna mlima mmoja wa maombi Uganda unaitwa Prayer Mountain.
Ngeze kuri Prayer Mountain,
Nilipofika huo mlima wa Prayer Mountain, mlima wa maombi, nikaona hakuna nyumba, kuna vichaka, Ni watu tu wanaomba tu.
mu bihuru nta nzu ihari, abantu bisengera gusa. Mana, nahangaha nzajya?
Nikasema hivi, Mungu umenileta hapa, Hapa nitakula nini?
Ahangaha se nzarya iki? Aha se nzakora uwuhe murimo?
Nitatumika huduma ya namna gani?
Ngo ihangane.
Mungu akasema tulia, vumilia, utaniona.
Ukwezi kurashira.
Mwezi wa kwanza ukaisha, nikiwa mlima wa maombi.
Ndi ku Ukwa kabiri kurashira.
Mwezi wa pili ukaisha, Nguo zile nilizokuwa nazo zilikuwa zinaanza kuchoka, Mvua inaninyeshea, Njaa.
Imyenda nazo irashaje. Imvura ikanyagira. Inzara. Ubu ngubu njya mvuga ngo ndabyibushye, ariko ndavuga ngo Mana uhabwe icyubahiro.
Saizi nasema nimenenepa, Lakini nasema Bwana upewe utukufu.
Hari igihe twanga kurya ibiryo kuko tutabyibuha cyane.
Kuna kipindi watu tunagoma kula chakula ili tusinenepe, lakini nilikuwa mdogo.
Nari muto cyane.
Kipindi hicho nilikuwa mwembamba, Nilikuwa saizi ya dada pale,
Nari size yuriya. Nawe ari wewe urabona
Wewe yule dada pale, Nilikuwa mdogo mdogo sana, Afunganisha na njaa niliyoipatia kwenye mlima wa maombi.
Nari muto cyane. Nakubitana n'inzara yo ku musozi. Ya nzara noneho nayishyiraho akaya.
Ile njaa ilitaka kunimaliza.
Ndangije ndavuga nti ariko rero,
Baada ya hapo nikasema, lakini pamoja nayo wewe Mungu nidanganya nikadanganyika, Umesababisha nikaacha urithi wa baba alionipa, ambao urithi baba alionipa.
Inesheje ibyo kwa data. Inesheje igihugu.
Umesababisha toe kwenye nchi yangu, Umesababisha toe kwenye huduma ya Mungu.
Ihesheje akazi k'Imana. Nubwo imyenda isaziye aha, ndasubira mu Rwanda.
Japo Japo nguo zangu zimechakaa hapa, narudi nyumbani kwetu Rwanda.
Cyane ndi gutekereza ngo ndasubirayo.
Wakati napanga niende Rwanda, nirudi nyumbani, Akaja mtumishi kutoka Burundi akanikuta Prayer Mountain.
Imana avuye i Burundi. Aza kuri uwo musozi.
Yule mtumishi akaja kwenye ule mlima,
Kumbe yasengeraga umuntu, yarimo asengera.
Na yule baba alikuwa anamwombea mtu kwenye
Imana iramubwira ati uyu muntu naguha amafaranga ugende Uganda.
Mungu akamtumia yule baba ili anipatie.
Uriya yasengeraga, uriya yarimo asengera.
Kuna mtu alikuwa anamwombea Burundi.
Imana iramutegeka ngo namuhe amafaranga.
Yule aliyekuwa anamwombea akaamuliwa na Mungu akasema, mpe huyo mtumishi ili uwe aende Uganda.
Abwira uwo nabi.
Huyo nabii aende Uganda kwa ajili ya mtumishi huyu. Alipo baada ya kupokea hiyo hela, Nenda mlima wa maombi Uganda, Kuna mtu nimekutuma kwake.
Genda Uganda Prayer Mountain. Hari umuntu ngutumyeho. Araza aza Uganda.
Yule mtu akaja Uganda, alipofika mlima wa maombi Alikuwa amempa alama ya mama ni mama mwenye mwanya, yuko hivi.
Ageze Prayer Mountain, yari yamuhaye ibimenyetso. Umudamu afite inyinya, ateye gutya, Kandi umugezeho umuvugisha ururimi rwanyu.
Tena utakapomwona ongee naye kwa Kirundi,
Urasanga arimo no kugenda aririmba mu ndimi.
Utakuta muda huo utakapomwona huyo mama atakuwa ananena kwa lugha.
Ageze ku musozi,
Alipofika mlimani Akaniuliza upo?
ati uraho? Ndaho.
Nikasema nipo.
Uvuye he?
Nikamuuliza unatoka wapi?
Ni wewe Imana yantumye.
Akasema wewe Mungu amenituma kwako.
Imana yambwiye kuko urimo gusubira mu gihugu cy'iwanyu,
Mungu ameniambia hivi, pamoja na kwamba na mipango ya kurudi Rwanda, Mungu hataki hivyo, Kwa sababu Mungu muda wa kutumikia Mungu umefika.
Igihe cyo gukora k'Uwiteka kirageze. Imana yambwiye ngo nkubwire ngo ntusubire inyuma, ntusubire mu gihugu Igihe cyo gukora k'Uwiteka kirageze.
Mungu ameniambia hivi, nikwambie kwamba usirudi nyuma, usirudi Rwanda tena. Muda wa kunitumikia Mungu umefika.
Abampaye amafaranga.
Akanipa pesa, nikaenda kunywa kachai, Nikapata chapati.
Ngiye kunywa agacyayi, ngiye kurya agacapati. Ndangije, imbaraga ziraza.
Baada ya hapo nikasikia nguvu.
Yarababeshya.
Jamani, wanadanganya.
Utariye ntiwahanura.
Kama ujana huwezi kutoa unabii, Kama ujana huwezi kumtumikia Mungu.
Utariye ntiwakorera Imana. Nanagiye kunywa ako gacyayi, ndiye agacapati, numva ndahembutse, numva nuzuye imbaraga z'Imana.
Baada ya kunywa chai na kula chapati, nikasikia Nikasikia sasa nimejaa nguvu za Mungu.
Umudamu twari hamwe, Groupe y'Abagande,
Nikamwambia mama niliyekuwa naye, kulikuwa na grupu ya Waganda waliko pembeni, walikuwa naomba.
Numva ijwi rirambwira ugende muri iriya groupe.
Nikasikia sauti inaniambia Nenda kwenye ile grupu.
Mbwira umudamu we uzi Uruganda?
Nikamwambia mama mmoja nilikuwa naye, Nikamwambia wewe unajua lugha ya Kiganda?
Aha, ati ndaruzi.
Akasema ndio.
Tugende muri iriya
Nikamwambia twende kwenye kile kikundi, unisaidie, kuna huduma naenda kufanya kwenye kile kikundi.
Ufashe, hari umurimo ngiye
Nilipofika kwenye kile kikundi, nilienda Nikamkamata kijana anayelingana na huyu hapa kwenye kile kikundi.
Naragiye nshakira akana kanganaga gutya. Ndagenda uwo mwana ndamufata.
Nikaenda yule mtoto nikamkamata, Nikamwombea.
Ndamusengera. Iwabo mbene bo bari kwisengera.
Hao ndugu zake wako wanaomba tu, Lakini yule mtoto nikamwombea.
Akana ndagasengera. Akana ndangije,
Baada ya kukombea kale katoto, nikakamwambia sema Yesu.
Karavuga Yesu.
Kale katoto kakasema Yesu.
Ndavuga ngo vuga papa.
Nikamwambia sema baba,
Ariko sinkazi, sinzi n'ibyaha.
na yeye alikuwa hajui, Na wala alikuwa hajui kana tatizo gani.
Uko kari kuvuga Yesu, papa,
Wakati kanasema Yesu, baba, mama, Ile grupu nikaona imeshangaa, Kile kikundi kikashangaa, kikaja.
Ya groupe Iraza. Mbona ababyeyi be baraje.
Nikaona wazazi wake wamekuja, wakasema, oh, mtoto wetu ameongea, mtoto wetu ameongea. Kumbe alikuwa amezaliwa akiwa bubu.
Uwo mwana aratangira aravuga.
Yule mtoto akaanza kuongea, Wakashangaa, wakasema mtoto wetu alikuwa na miaka kama 10, Amezaliwa bila kuongea, na sasa alikuwa hasemi, Na mtoto wetu ameongea.
Aratangara. Aravuga ati umwana wacu yari afite imyaka 10 bamubyaye atavuga. Ati umwana wacu aravuze. Abagande rero ndabakunda cyane.
Waganda nawapenda sana.
Bahita bazi bampa amafaranga.
Hapo hapo wakaingia mfukoni na kuanza kulipa pesa, Wakasema hivi tukufanyie nini?
Twabona icyo gukora. Tugiye kubivuga.
Lakini habari zako tunaenda kuzisema, Tunaenda kusema ushuhuda tuliouona.
Inkuru tubonye. Umwana bamucyura.
Mtoto wakaondoka naye, Wakarudi naye akiwa sio bubu tena.
Akiri ikiragi. Amafaranga rero abonetse hehe no gusubira i Rwanda.
Na zile pesa walizonipa zilipopatikana, Mipango ya kurudi Rwanda ikawa imekwisha.
Mbonye se numva akazi katangiye.
Nimeshapata hela, Nikaona sasa huduma imeanza,
Noneho nanjye njya kugaburira abari ku musozi.
Na mimi nikaenda kuwapa chakula waliokuwa wako mlimani wanaomba.
Icyayi turi gusengana ntasige yajya kunywa agacyayi tukajya.
Na yule niliyekuwa naye mahali popote tulipokuwa naye yule rudia.
Yajyaga no kunywa ka cyayi ntasiga akajya kumpa. Ubu abo twasenganaga bagendaga nko kunywa cyayi bakanjyana.
Oye. Okay. Wale waliokuwa naomba nao baada ya kuwa ule muujiza umetokea, ikifika muda kwenda kunywa chai walikuwa wanaondoka nao.
Nanjye ubwo narabibutse.
Na mimi niliwakumbuka, Na mimi nikawaita, Nikamwambia mbingu zimefanya mambo, Mnakula nini?
Ndabahamagara ngo nimuze. Ijuru ryatabaye. Murarya iki? Muranywa iki?
Mnakunywa nini?
Urazi ijuru ryatabaye.
Hivi unajua mbingu zikishafanya kazi, Mbingu zikishafunguka unakula unachotaka.
Urya icyo ushaka.
Mbingu zikifunguka unavaa unavyotaka.
Iyo ijuru ryatabaye ugenda mu muduga ushaka.
Mbingu zikifunguka Unatembelea gari unayotaka.
Haleluya.
Amen.
Ndababwira ntimuze mbahe.
Nikawaambia njoni niwape.
Turi kurya telefone.
Wakati tunakula Nikasikia simu.
Kumbi bageze mu famille kwa Museveni.
Kumbe wale watu ni wale ambao mtoto wao waliponywa walienda kumpa habari Rais Museveni.
Bagiye umugore wa Museveni numva arahamagara.
Nikapokea sauti kutoka kwa mke wa Rais Museveni.
Ati hari abana twohereje, hari abana twohereje.
Asema kuna watoto tumewatuma,
Twamenye ko uri umupasiteri ukoreshwa n'Imana Abo bana rero ubakire.
tumetambua kwamba wewe ni mchungaji na unayetumiwa na Mungu. Hao watoto wanakuja, Hao watoto wanakuja, tunaomba wapokee, tunataka wakulete uje Ikulu uombee mtu.
Usengere umuntu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ubwo abana bayisanga ku musozi.
Wale watoto wakamfuata mlimani, mabinti zake wakubwa
Abakobwa bakuru bakimpamagara niherereye ndi gusenga.
Walipomuita akiwa yuko faragha anaomba, Mungu akanionyesha matatizo yao yote.
Imana iyereka byose. Injira ku modoka yabo.
Nilipoingia kwenye gari yao, mmoja nikamwambia,
Ndabwira umwe. Kumbi abo bana bari baje nyina wabo afite imwe na muka Museveni.
Hao watoto waliokuja mama yao na mke wa Museveni wanatoka tumbo moja.
Ndavuga ni mama wanyu
Nikawaambia wale watoto, Mama yenu ni mlemavu.
ni ikirema. Batarambwira ijambo.
Hapo hawajanieleza kitu chochote. Tena nikawaambia,
Nyoko yacitse agatoki kegeranye n'agahera.
Mama yenu amekatika hiki kidole kinachovaa pete.
Kandi kacitse mu accident.
Tena nikawaambia alipata hiyo kidole hicho kimekatika akiwa kwenye ajali.
Yagize accident zitanu.
Na mama yenu amewahi kuwa na ajali tano.
Iyo accident ya gatanu yari imwishe.
Ajali ya tano ilikuwa inamuua Na ndio imesababisha yeye mlemavu.
Niyo yamugize ikirema. Abana mbona bararize.
Wale watoto nikaona wanalia, wakasema unayosema yote ni kweli.
Nibyo. Ahari.
Mama yetu Anajisaidia na alipokaa kila kitu ni hapo hapo, Na hata hicho kidole ni kweli hana.
Yitumaho yicaye. Urutoki ntabwo afite. Ntabwo tugusiga.
Hatukuachi, Wamesema twende wote.
Barakudutumye. Hari igihe cyo kuva ku musozi.
Kuna kipindi cha kushuka mlimani, kuna kipindi cha kutoka mlimani.
Hari igihe cyo kuva ku Igira igitangaza.
Mungu anatenda muujiza, Mungu anatenda muujiza, si kwamba tuna nguvu, si kwamba sisi ni watu wa ajabu.
Imana igikora igitangaza. Atari ukubera ko dufite atari ukubera yuko turi abandi Ahubwo Imana idukoresha kugira ngo yikorere umurimo.
Mungu anatutumia kwa miujiza ili Bwana jina lake litukuzwe.
Imana igukorera igitangaza.
Mungu anakutumia, anafanya muujiza, ananitumia mimi, inanitumia kwa, anatumia kwako, muujiza unaonekana ili jina la Bwana lipate kuheshimiwa.
Ikankoresha kuri wowe.
Na wewe tena Mungu wako, na wewe ule Leo uhame katika maisha uliokuwa nayo.
Nawe urye wimuke mu buzima urimo. Haleluya.
Amen.
Igihe cyo kuva ku musozi cyari kigeze.
Wakati wa kutoka mlimani ulikuwa umefika, na wewe inawezekana uko kwenye mlima, Lakini kuna muda, kuna muda, kuna muda, Kuna kipindi Mungu atasema toka mlimani,
Nawe birashoboka ko ariko hari Hari igihe, hari igihe Imana ivuga ngo va ku musozi. Haguruka ugende uve ku musozi.
Simama, nenda utoke mlimani.
Baravuga ntitugusiga.
Wakasema hatukuachi.
Uranjyana he?
Nikauliza mnanipeleka wapi?
None uba he?
Wakaniuliza wewe unaishi wapi?
Ngiye hano ku musozi.
Nikawajibu mimi naishi hapa hapa mlimani.
Erega buriya hari abantu batazi umusozi.
Kuna watu hawajui mlima ni nini.
Erega hari abantu batazi ubuzima bubi.
Kuna watu hawajui maisha magumu.
Urumva abo bantu bo mu mbyeyi bazi si iby'umusozi.
Hao watu ambao wako Ikulu hawajuagi mambo ya kukaa mlimani.
Umusozi.
Wakamuuliza wewe unakaa hapa mlimani? Kwani hapa mlimani kuna watu wanaishi?
Umusozi.
Huo mlima, Siku ukija Uganda nitakupeleka Prayer Mountain.
Ubuntu ukaza Uganda nzawutwara. Uragenda n'inzoka zikagucaho.
Ukienda kwenye huo mlima mpaka nyoka wanapita, unaweza ukakaa huko mvua ikakunyeshea.
Ubutayu mbe.
Ni jangwa.
Hanyuma bahindukira mu modoka.
Wakaniweka kwenye gari yao.
Ngeze mu modoka, nanjye ndagenda ninjira mu nzu.
Nilipofika kwenye gari yao, Na mimi nikaingia ndani ya nyumba, Nikaingia nyumba,
Ndinjira ndinjira. Ntabwo urumva hari harinzwe abasirikare.
Nikaingia nyumbani kwa Museveni, kulikuwa na askari wamelinda kule na huku.
Nagiye kwa mukuru wa Museveni.
No, nilikuwa kwa mkubwa wake na mke wa Museveni panalindwa.
Turinjira, ndinjira.
Nikaingia,
Ndarombereza, ndagenda aho wa mukecuru ari.
Nikaenda mpaka chumba ambacho yule mama alipo anapougua, ambapo amelala, na ni kile chumba nilienda bila kuelezwa na mtu.
Ndamusengera.
Nikamwombea.
Koko ntabwo yari iki, ni Abahima babita Abanyankore.
Ni Mnyankole yule mama, alikuwa mnene sana.
Ndamusengera.
Nikamwombea, Nikapiga magoti, Nikamwombea, Nikamwita Mungu.
Ndamupfukamaho. Ndamusengera. Mpamagara Imana. Njye ntabwo nari nzi iyo ndi.
Mimi nilikuwa sijui hata niko wapi, Nilikuwa tu mimi naomba, Lakini nilikuwa nimehamishwa katika ulimwengu wa roho.
Senga gusa. Ariko numva nari mu isi. Ndangije numva umukecuru ahagurutse arimo aravuza induru.
Baada ya hapo nikasikia yule mama Amesimama anapiga kelele.
Ba bana baraza biruka, bari kumwe n'abashyitsi muri salo.
Wale watoto walikuwa sebuleni wakakimbia kuja kule chumbani.
Ati mama ko asakuje?
Sasa mama, leo mbona mama anapiga kelele, kuna nini? Wakakuta mama yao amesimama.
Yari amaze imyaka 5.
Alikuwa na miaka 5 bila kusimama.
Umukecuru arambura amaboko.
Yule mama akanyosha mikono.
Umukecuru araririmba.
Yule mama akaanza kuimba.
Barangije ati mama arakize.
Walipomaliza sasa mama amepona, Wakasema hutatoka hapa.
Uva aha ngaha. Haleluya.
Haleluya.
Ntabwo uva aha.
Wakasema hutatoka hapa kwa sababu saa ya kutoka mlimani ilikuwa imekwisha.
Isaha yo kuva ku musozi. Ndavuga ariko ndasubira ku musozi.
Nikasema hivi kweli nikamwambia jamani, narudi mlimani.
Ntabwo uva.
Wakakataa.
Ntibasi mfite udushwambagara twanjye tutwenda tukiriyo.
Nikamwambia huko mlimani nimeacha tunguo twangu tulichochanika chanika huto, mniache nikatuchukue.
Baravuga ati oya, uragenda n'imodoka.
Wakasema acha, utaenda na gari Tena utakuwa na escort ya kukusindikiza.
Barakwesikotinga. Bazanye imodoka.
Wakaleta.
Iyo umuntu yavuye ku musozi,
Mtu akishatoka mlimani, ukishatoka mlimani, Watu watakuskoti, watakusindikiza.
barakwesikotinga.
Haleluya.
Abantu baza aho uri.
Ukitoka mlimani watu wanakufuata.
Ku musozi,
Ukitoka mlimani watu wanakukubali.
Impamvu batakwemera Ukiri ku musozi.
Kwa nini hawakukubali? Ni kwa sababu bado uko kwenye mlima. Lakini utakaposhuka watakuja kufuate, watakuja kufuate.
Sema haleluya. Tugeze ku musozi,
Nilipofika kule mlimani nikachukua vitu vyangu, nikaambia walioko pale mlimani, Nikaambia bye, Nikaambia bye bye, Mbaki salama, Ila nawatakia mpate baraka kama nilizonazo.
bwira abasigaye ku musozi, bye. Bye bye. Musigare neza. Ariko mbifurije amahirwe. Haleluya.
Amen.
Turagenda tugezeyo, bampa icyumba cyanjye.
Tukaondoka tukarudi. Nilipofika kwenye ile nyumba wakanipa nyumba yangu.
Naragiye sigiye mama umwana.
Wakati huo walikuwa wamenipa ngoja kwanza.
Navuye Rwanda sigiye mama umwana.
Nilipotoka mlimani nikafika kwenye ile nyumba nikakabidhiwa chumba changu. Wakati huo mtoto wangu nilimwachia mama yangu ambaye ni bibi yake.
Barangije ati ufite umugabo?
Wakaniuliza, je, una mme?
Oya.
Nikasema hapana.
Ufite umwana?
Wakaniuliza una mtoto?
Ufite abana bangahe?
Wakaniuliza una watoto wangapi? Nikasema na mtoto mmoja.
Genda ujye kumuzana.
Wakaniambia nenda ukamlete.
Ntabwo tukwakira wenyine.
Hatukupokei peke yako, Tunataka tupokee na familia yako.
Turashaka kwakira n'abantu. Hari umukobwa yabaga muri Amerika.
Kuna dada mmoja alikuwa anakaa Amerika, mama yake ambaye ni mtoto wa huyo mama aliyemwombea, Naye walikuwa wamemuita Wakiwa walikuwa wamemwambia njoo mama amepona.
Wowe bari bamuhamagaye. Ati mama yakize. Ubwo rero yari yaje.
Na yule mama alikuwa amekuja Akiwa amekuja na wazungu waliokuja kuona
Yazanye n'abandi bazungu. Uwo muntu wakize.
Namna gani mama alivyopona.
Kandi bashaka kumutwara muri Amerika.
Na tena wale wazungu walikuwa na mpango yule mgonjwa apeleke Amerika kutibiwa.
Birangije bazana ivarisi y'imyenda.
Baada ya hapo wakaleta sanduku la nguo, Na alikuwa amemwambia kwamba nina watoto.
Bari bamubwiye ko afite n'umwana.
Wakaleta sanduku langu la nguo na sanduku la mtoto, Wakaleta na simu yangu, Wakaleta na simu ya mtoto.
Bazana telefone yanjye. Bazana n'iy'umwana. Birangije ati genda i Rwanda.
Baada ya hapo wakasema nenda Rwanda ukamlete mwanao.
Ndafashe rero imodoka ndagenda.
Nikachukua gari nikaenda Rwanda.
Bampaye amafaranga atari make.
Wamenipa hela ya maana.
Ngeze Rwanda, ni mama, ndashaka umwana wanjye.
Nilipofika Rwanda, nikamwambia mama yangu mzazi, Nataka mtoto wangu.
Ese umwana wawe ko namureze akiri uruhinja?
Mama akasema mwanao nimemlea akiwa bado mdogo.
Uyu ni uwawe?
Huyu ni mwanao huyu.
Umwana nawe ntabwo yanyitaga mama.
Kiasi kwamba ule mtoto alishazoeana na mama yangu, alikuwa aniiti kwamba ni mama. Alikuwa ajua yule mtoto kwamba huyu ndiye mama yake, kwa sababu amelelewa na bibi yake.
Ati, igihe kirageze nanjye nirerere mama.
Nikamwambia mama, wakati tumefika na mimi nataka nimlee mwanangu.
Uza ahantu ndi ubu ngubu?
Wewe unajua sasa hivi ninaishi wapi? Ninaishi kwa wafalme.
Shaka umwana wanjye arya iby'ibwami.
Nataka mtoto akale mambo ya ufalme.
Ndashaka arya iby'ibwami.
Nataka mtoto ale mambo ya ikulu.
Mama ati reka.
Mama akasema no, no, no.
Uyu ni umwana wanjye.
Huyu ni mwanangu, utamchukua.
Fifi nawe umukobwa wanjye.
Yule binti yangu akasema, akasema utanipeleka wapi mama?
Ati unjyana. Umwe impande ya mama unjyana.
Mimi niko na mama yangu hapa, siwezi kwenda.
Birangije ndigihenda abana.
Baada ya hapo nikajua ni nini cha kudanganyia watoto.
Fata ya varisi.
Nikachukua sanduku,
Iyi ni imyenda yawe.
Nikamwambia hizi ni nguo zako zote, Chukua na kasimu kako kadogo hapo.
Akira n'agatelefone.
Na alikuwa ni mtoto mdogo.
Atangiye kwishima.
Alipoona ile simu na zile nguo,
Mfashe za wivu.
Nikachukua nani wigi niliokuwa nao, Nikampa mama, Nikampa na nguo mama yangu.
Nahereje mama. Ndamuhereje imyenda. Bya bintu menya biri.
Mama akasema mimi inaonekana kweli huko Ikulu.
Menya ari byiza.
Haya mambo naona ni mazuri.
Ndangije mfashe cash.
Baada ya hapo nikachukua hela taslimu, Nikamuuliza mama, unataka nini?
Ni mama ushaka iki? Ati umushumba uragira inka.
Akasema hela ya kijana ya houseboy anayechunga ng'ombe anahitaji hela,
Amafaranga. Inzu nayo hano hari aho nshaka mukora neza.
Na nyumba hii kuna sehemu inahitajika ifanywe ukarabati.
Shaka abafundi.
Nikamwambia tafuta mafundi,
Akira n'iseni z'abashumba z'abakozi.
Chukua na pesa ya houseboy anayechunga ng'ombe.
Ndangije kubikora.
Nilipomaliza hayo,
Yewe Fifi niyoge mugende.
Akasema okay, chukua mtoto wako nenda naye Uganda.
Haleluya.
Amen.
Ndagira umwana tugezeyo.
Na
Twarabwiye tugera Uganda nyine.
Tukaondoka tukaenda Uganda, Wakatupokea vizuri, Ile familia ikajifurahi.
Baratwakiriye. Ya famille irishimye. Ariko birangije umukobwa wanjye ari umuhanuzi.
Baada ya hapo binti yangu, kwa sababu alikuwa na huduma ya unabii, Baada ya hapo akatazama, Alikuwa ni mtoto mkimya sana, Na wala ulikuwa usijua kama mimi ndo nimemzaa.
Arangije arareba. Kandi yari agakobwa gacecetse. Ntabwo wamenyaga ko ari njye mubyara. Ararebye.
Akaangalia yote yanayofanyika, akaona namna gani wanavyonifanya kamgo kadogo, Akaona kuku wanakuja hapo, akaona chakula kisichokuwa cha kawaida kinakuja pale.
Inkoko ziraza. Abagande barubaha cyane.
Waganda wanajua kuheshimu sana.
Washumbye Abagande.
Ukiwachunga Waganda, Nimekuta na hapa ni hivyo hivyo, Yaani nimekuta mnafanana, Wakanifanya kama kamungu kao.
Nasanze naho ari uko. Nabwiye ngo murasa. Bangira nk'Imana yawe. Umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umwana ndamuhamagara ni baraduteguriye neza.
Siku ya kwanza, siku ya pili, Mwanangu nikamwita nikamwambia kwamba ameshatuandalia meza, Njoo tule.
Ngwino dufungure. Genda.
Yule mtoto wangu akasema, "Wewe nenda ule."
Ngwino turye iby'ibwami.
Nikamwambia wewe mwanangu, njoo tule mambo ya ikulu.
Araseka.
Yule mtoto akanicheka.
Abonye ntangiye kurya.
Alipoona nimeanza kula yule mtoto, Yule mtoto akaja akiwa amejaa roho, Akaniambia, sikiliza, Kula haraka unywe haraka, Hii sio sehemu Mungu anayokutaka.
Araza ari mu mwuka yiruka. Atumva. Jya vuba vuba. Aha si Imana igushaka. Aho Yesu yakoreshwaga ibitangaza.
Sehemu ambayo Yesu alikuwa anatumika kwa sehemu Yesu alikuwa anatumika kwa miujiza, sipo alipokuwa anaishi.
Aka gashyano nakazanira.
Nikasema hivi katoto mbona kanaletea balaa sasa hizi?
Aka kanzaniye ibyago.
Haka katoto kanaletea matatizo sasa hizi.
Kagiye kunkura ku biryo.
Kanakuja kuniondoa ikulu.
Kunkura mu cyubahiro.
Kanaenda kuniondoa kwenye heshima zangu.
Ni Fifi ucece.
Nikamwambia mwanae alikuwa anaitwa Fifi, unyamaze Fifi, Au nakurudisha Rwanda sasa hivi.
Usubize i Rwanda. Urwo rugeze ingenzi ubwo bwenge.
Hayo maneno yako hayo yanaenda kuishia Rwanda na kurudisha.
Aha, ati ngaho rya.
Yule mtoto akasema, endelea na kula."
Burakeye.
Kukacha.
Mu gitondo mvuye muri douche.
Asubuhi nimetoka bafuni.
Muri douche.
Yes.
Mvuye muri douche.
Asubuhi nimetoka bafuni.
Ndagenda nicara. Nongeye gufata breakfast.
Nikaenda kupata kifungua kinywa kama nilivyokuwa nafanya.
Uko bisanzwe. Fifi tumva.
Yule binti yangu akasema, sikiliza.
Akaguru k'inkoko gasubize hasi.
Akasema rudisha huo mguu wa kuku chini.
Uyu ni umwana
Nikaanza kusema hivi, nimeleta mtoto huku au nimeleta balaa?
Ijwi rihita riza.
Sauti ikaja muda ule, Rudi mlima.
Subira ku musozi. Hari igihe tujya tuva ku musozi ariko tugasubirayo.
Kuna kipindi Utarudi huko.
Hari igihe haza ikindi gipimo.
Kuna kipimo kingine kinaweza kikaja, Kipimo hicho kisababisha urudi mlimani tena.
Usubira ku musozi. Usubire ku musozi.
Sasa nirudi mlimani Kweli?
Kweli? Reka kwa kuguru kumwe ko gushyira hasi.
Kwa kweli nilikuwa mtiifu, lile paja la kuku nikaliacha.
Nariye cyayi.
Nilipochukua ile chai Nikaacha, Nikasikia, nikaona kama kikombe kinaenda kudondoka.
Hasi. Numva igikopo kigiye kwiruka. Fifi ubwo ari mu ndimi.
Mwanangu anaendelea kunena kwa lugha.
Gusa yari afite imyaka ingana?
Na unafikiri alikuwa na miaka mingapi kipindi hicho?
Ntabwo yari akuze.
Hapo alikuwa sio mkubwa.
Ndakitegereza.
Nikakaangalia kale katoto.
Ijwi ry'Imana ati subira ku musozi iminsi 7.
Sauti ya Mungu ikanijia ikisema, rudi mlimani tena siku 7.
Fifi nawe ati ni Fifi nibyo nsubiye ku musozi.
Nikamwambia mwanangu, ni kweli ninarudi tena mlimani.
Ati, "Haleluya, Ati,
Kale katoto kakasema haleluya, na mimi nakuja, twende wote mlimani, Na mimi naenda mlimani.
Musozi. Imana ibisobanure.
Mungu akaweke mambo sawa.
Ndagenda ndababwira nti bantu b'Imana, mbonye message ivuye mu ijuru ivuga ngo usubire ku musozi.
Nikaambia watu wa Mungu, nimepata ujumbe ambao umetoka mbinguni. Ujumbe unasema nirudi mlimani. Wanauliza, unarudi tena mlimani?
Nti oya,
Nikasema hapana, naenda kuomba, Naenda kuomba siku 7.
ngiye gusenga iminsi 7. Ya, iyo uvuze gusenga rero yewe udusenge.
Niliposema naenda kuomba akafurahi, akasema okay, utuombee, utuombee. Wakaniuliza nataka bei gani ya kwenda nayo mlimani?
Ngiye gusenga nta mafaranga.
Nikasema huko sitaki hela, maana naenda kuomba. Akasema hapana, huko mnaweza mkahitaji chai, mnaweza mkala.
Pocket money.
Wakatupa pocket money, Baadaye wakatupa gari Ikatupeleka mpaka mlimani.
Barangije baduha imodoka. Iratujyana ku musozi. Umunsi wa mbere turasenga.
Siku ya kwanza tukaomba na mwanangu, siku ya pili tukaomba, ya tatu, Siku ya nne, ya tano, siku ya sita Nikasikia sauti.
Ine, itanu. Umunsi wa gatandatu numva telefone. Ati niwe wita Pastor Betty?
Ile simu ilikuwa inasema, wewe ndio Pastor Betty?
Niye.
Nikasema ndio.
Hari ubampaye inomero zawe.
Nimepewa namba zako.
None kuva bampaye inomero zawe,
Sasa tangu amenipa namba zako, ninakuhitaji.
Urashakira iki?
Nikamuuliza unanitaka kwa ajili ya nini?
Uragenda gushaka.
Akasema hapana, nakuhitaji.
Ni none se uba hehe?
Nikamuuliza sasa unaishi wapi?
Ati ndaho bita Makindye.
Akasema naishi sehemu inaitwa Makindye.
Aho ni mu tawuni nyine.
Hapo ni tauni katikati.
Wajya mu tawuni hariya.
Yeah.
Ndamubwira nti njye ndi gusenga. Oya, ngwino ubanze uruhure.
Nikamwambia niko naomba saa hizi.
Ngwino ubanze.
Akasema njoo kwanza unipumzishe, maana na mzigo.
Yohereza special.
Akaota akatuma Akatuma taxi.
Taxi voiture. Special iraza iradufata.
Ile gari kaja ikawachukua, Tukafika nyumbani kwake.
Iratugeza iwe.
Nilikuwa simjui, alikuwa anijui.
Itanurira karina yabaga mu karina nka ziriya.
Nikafika napanda gorofani kwake kama gorofa hizo.
Tugeze mu karina ya kabiri.
Nilipofika gorofa ya pili,
Ati naho ngaho na Fifi wanjye turi kumwe.
Niko na yule binti yangu.
Turagenda duha karibu.
Tulipofika akatupa karibu.
Tugeze muri salo.
Tulipofika sebuleni, Nikakaa kwenye viti.
Twicara mu ntebe. Arangije ati ngwino mu cyumba.
Baada ya hapo akasema njoo chumbani.
Fifi nawe ati sinsiga.
Yule binti yangu akasema na mimi sibaki, tukaenda wote.
Yahera.
Niangalie yule mama nako kupeleka.
Umugore akigera mu cyumba,
Nilipofika chumbani
usanga afite ibahasha.
Nikakuta na bahasha kubwa.
Ati Imana yambwiye ngo ayo mafaranga nyaguhe, ugende ushake inzu, utangiremo umurimo.
Akaniambia Mungu ameniambia hivi, pesa hii nikupe, uende utafute nyumba Kwa ajili ya kuanza huduma ya Bwana.
Yari amadolari 1000.
Ilikuwa ni dola 1000.
Ayo madolari 1000.
Hizo dola 1000.
Yari impunzi, yari impunzi.
Tena huyo mama aliyenipa hizo dola alikuwa ni mkimbizi kutoka Kongo.
Ni umuntu wari watumwoherereje.
Ni hiyo hela alikuwa ameagiziwa na mtu kutoka nje, kutoka Amerika, ili anunue chakula ale.
Akawunga Imana turayanyura.
Lakini Mungu akamwambia hiyo hela ukila utakufa.
Ayo ni ay'umupasiteri.
Ile hela ni ya pasta, Pastor Betty Ambaye ametoka Rwanda.
Bamwita Beti. Yavuye i Rwanda. Genda umushakiremo hatari.
Nenda ukamtafutie sehemu ya kuanza huduma.
Yayanyeretse.
Alipoonyesha zile hela, akahesabu dola 100, 2, 3, 4, 5. Nikamwambia yule mama, hebu rudisha hiyo hela.
Genda ageze ibwami.
Mimi nilishafika Ikulu.
Hanyuma se nunkodeshereza iyo nzu?
Wewe utakaponikodishia hiyo nyumba, utakuwa unanipa chakula?
Nunyishyurira inzu, materiyeri zose
Ukilipa kodi, utaweza kununulia vifaa vyote vya ndani ya nyumba?
Subirana udufaranga.
Nikamwambia kuchukua hiyo hela.
Oya, ntabwo nyasubirana.
Yule mama akasema hii hela siichukui, Nina wiki nzima Tangu hii hela imefika hapa sisinzii.
Icyumweru. Kuva yaza ntabwo sinzi. Ndayatwara.
Hii hela sitaichukua, nakwambia nenda nayo. Nikasema sitaki.
Ifata ariko.
Mwanangu akasema lakini mama,
Akira amafaranga, tugende.
Akaniambia, nikamwambia mwachane huku tuondoke.
Tugende.
Nikasema twende.
Mpita mpamagara ibwami.
Baadaye nikapiga simu, Nikapiga simu Ikulu, Moja mtuchukue, tumemaliza maombi.
Ukwe muducukuye. Twarangije gusenga. Baraza n'imodoka yiwe.
Wakaja na gari wakiwa na kitu, Na yule mama mwenye ile hela alibaki analia kwa sababu nimekataa kuchukua ile hela.
Bari bararira. Imodoka ije.
Gari ilipokuja, yule mama nikamuaga.
Ahita ambwira.
Yule mama akaniambia, akasema umeondoka na mimi naenda kutafuta nyumba, nitalipa.
Utayijemo.
Usipokuja mimi sina kesi na Mungu.
Ibyo birakureba.
Wewe kutokuja ni shauri yako.
Turagenda tugeze ku bw'aho.
Tukaenda, tulipofika Ikulu, Yule mama aliyepona akaja kunilaki, Akaja.
Wakiza aza kunsanganira. Araza. Maze kuza.
Alipokuja, Mabinti wakaja, wakatupokea vizuri na mizigo.
Abakobwa baraje. Batwakira imizigo. Barangije, numva telefone y'umuntu avuye South Africa.
Walipomaliza, Nikasikia sauti ya mtu kutoka South Africa.
Umudamu umwe wampaye itike ngo ngende Uganda.
Yule mama aliyenipa tiketi nije Uganda
Arampamagaye ati ndi kuva South Africa, ashaka kureba Uganda.
Akanipigia simu akasema anatokea South Africa, nataka nije nikuone hapa Uganda.
Ndishima.
Nikajikuna, nikafurahi, nikamwambia nina mtu ambaye nisaidia kuja Uganda, anatokea South Africa.
Ati have have, nta bantu dushaka.
Wakamwambia hivi, hapa Ikulu hatuiti mtu yeyote, ni wewe peke yako na mwanao.
Hapa ari umusaza, icyumba cyo hejuru.
Sasa chumba cha juu, Chumba cha juu kinataka kuzaliwa, huduma ilikuwa inataka kuzaliwa.
Kirimo kirashaka kuvuka. Mbaye prison.
Sasa ghafla nimegeuka mfungwa.
Iyi ni mabusu nicayemo.
Nikasema sasa kumbe hapa niko mahabusu.
Fifa atangiye ati koma.
Yule binti yangu akasema yeye koma.
Ndavuga
Nikasema huyu mama mbona amenisaidia sana, mimi nafanyaje?
Sasa barampamagaye.
Yule mama akapiga tena simu akasema halo, Pastor Betty.
Hello.
Nikasema halo.
Inzu namaze kuyishura.
Sasa yule mama ambaye alimpa hela sasa,
Uyijyamo utayijyamo.
Yule mama aliyemwambia chukua hela akakataa, akampigia tena simu akasema nimeshalipa tayari nyumba, kama utaingia, kama uingii shauri yako eh.
Aha. Ubwo ngubwo yari yabonye ba broker baribonye nyine.
Wakati huo wale madalali walikuwa wameshaipata ile nyumba.
Birangije.
Baada ya hapo, Nikasikia sauti ya Mungu Lakini nasema sikiliza ile sauti, sijakuita hapa Ikulu, Nimeleta mwanao kama nabii, Lakini nabii haheshimiki kwao, Huwa haikubaliki.
Numva ijwi ry'Imana. Atumva. Nazanye umuhanuzi umwana wawe. Ariko burya nta muhanuzi wawe. Ntabwo byemerwa. None rero iriya nzu ni njye uyishaka.
Sasa Ile nyumba nimenunua mimi, Chukua kilicho chako hapa na mwanao, ondokeni, Nendeni kwenye ile nyumba, Ndipo nakwenda kuanzia huduma.
Fata ibyawe n'umwana wawe mugende. Mugende muri iriya nzu. Niho ngiye gutangirira. Ndabicaje.
Nikakalisha ile familia usiku,
Mbaha ijambo ry'Imana.
Nikawapa neno la Mungu
Nk'uko twari dusanzwe dukora fellowship tugiye kuryama.
Kama tulivyokuwa tunafanya ibada za jioni tunapoenda kulala.
Ndangije ndabwira nti ndagiye.
Nilipomaliza nikamwambia ninaondoka, Kesho nitaondoka.
Ejo nzagenda.
Sasa unaondoka wapi? Unaenda wapi? Nini kitu gani kinakupeleka? Wakakasirika sana.
Isaha yo kugenda.
Nikamwambia wakati wa kuondoka umefika, Haitakiwi nikae hapa.
Ntabwo ngomba kuguma aha ngaha. Ati nicyo ushaka?
Wakaniuliza unataka nini?
Niba abantu tubabwire baze se.
Je, ni yule mtu alikupigia simu jana tumwambie aje?
Nushaka iki?
Wewe unahitaji nini?
Iwe ngiye gukorera Imana.
Nikasema hapana, naenda kumtumikia Mungu.
Baba barababaye.
Wakaumia sana.
Sinaribwo navuze noneho ngo imodoka yabintwara.
Wala sikuomba hata gari yao inibebe.
Wa mudamu yahise yohereza imodoka.
Yule mama alikuwa ananiita Akanitumia gari pamoja na mwanangu.
Ndagenda n'umwana wanjye. Umudamu atweretse inzu yashatse.
Yule mama akatuonyesha nyumba aliyokodisha.
Tuyigezemo turayisengera.
Tulipofika kwenye nyumba tukaomba, Hakuna kiti, Hakuna chochote, Hamna chochote.
Agatebe. Umufariso. Nta kintu kirimo. Ndavuga Mana, wankuye ku musozi w'ibiti,
Nikasema Mungu, ulinitoa kwenye mlima wa kichaka, Sasa unanileta kwenye mlima wa nyumba.
noneho nzanye mu musozi w'inzu. Ndavuga okay.
Nikasema sawa Mungu,
Niba narashoboye umusozi w'ibiti,
kama niweza kukaa kwenye mlima wa kichaka, mvua inaninyeshea, jua linanipiga,
imvura inyagira, izuba rinkubita, ntafite aho nkura amazi yo kunywa,
nikiwa sina mahali pa kutoa maji, Hapa nitaweza.
aha ndahashobora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Birangiye, twatangiye service na
Baada ya hapo tukaanza ibada na binti yangu, Tumechukua kale ka nani ka sadori, Tunaanza kupiga ngoma, tunaanza huduma, Tumeanza ibada, tunaimba nyimbo, Tukaimba nyimbo zetu.
Dufashe akajerekani k'amazi. Turavugije. Turatangiye service. Turaririmba indirimbo z'iwacu. Umunsi wa mbere urashira.
Siku ya kwanza ikaisha, siku ya pili ikaisha.
Uwa kabiri urashira. Wajya kubona, wa mugore yampaye udusahani tubiri.
Baada ya hapo, Yule mwanamke alinipa sahani mbili,
Ampa n'agafariso kacitsemo kabiri, agafariso matora.
Akampa na ka mattress na godoro ambaye imekatika mara mbili, Ka godoro katika mara mbili,
Kacitsemo kabiri. Aguha n'ishuka ebyiri ya Fifi n'iyanjye.
Akanipa na
Haleluya.
Akanipa na shuka mbili ya kwake na ya binti yake.
N'udusafuriya mbere.
Na tusufuria kidogo Na chakula wala.
Ariko nta byo kurya. Ariko ineza y'Imana, kuko ari Imana yabikoze, nakunda ubushake bw'Imana.
Lakini uzuri wa Mungu, kwa kuwa ni Mungu anataka, Napenda mapenzi ya Mungu.
Iyo ari ubushake bw'Imana, n'ibiryo biraza.
Ikiwa ni mapenzi ya Mungu, Na chakula kinakuja.
Iyo ari ubushake bw'Imana, birakoreka, kandi tutabigiramo uruhare.
Kama ni mapenzi ya Mungu, mambo yanawezekana. Wewe huna nafasi hapo.
Birangije, umunsi wa gatatu, turimo turirimba, twuzura Umwuka Wera.
Baada ya hapo, siku ya kwanza, tukiwa tunaimba, Tukajaa Roho.
Kiriya gihugu kirimo Abanyarwanda benshi.
Ile nchi na Wanyarwanda wengi.
Tugiye kubona twumva imodoka.
Baada ya hapo tukaona gari, Tukaona mama ametoka ndani ya gari.
Umugore avuye mu modoka. Mudutabara.
Ah, yule mama amekuja akasema tusaidie, Kwa sababu alisikia tunaimba nyimbo za nyumbani, Tunaongea lugha ambayo anaisikia hata yeye.
Turi kuririmba iz'iwabo. Turi kuvuga ururimi rwacu. Abanyarwanda bene wacu, ati yowe, ati mudutabare, mudutabare.
Akaja hivi, kumbe nyinyi ni Wanyarwanda ndugu zangu, hebu mtusaidie, mtusaidie.
Ni iki?
Nikamuuliza ni nini?
Ati tuvuye kwa muganga twari dufite umurwayi arapfuye.
Tumetoka hospitali, Tulikuwa na mgonjwa amefariki.
Birangije tuti "None se tubatabare muba hehe?"
Sasa baada ya hapo nikauliza tuwasaidie, mnaishi wapi?
Ajya mu
Mwanangu akaingia rohoni, akamwambia yule mama, akamwambia inawezekana kwamba huyo mtu Mkamleta hapa.
Abwira uwo mugore, ati birashoboka ko uwo muntu mwamuzana hano. Kumbe kwa muganga bari bamusezereye. Alo?
Kumbe walikuwa wamemdischarge hospitalini,
Bari bamusezereye babona agiye mbere atazakira.
Yaani hospitali walimwambia aondoke kwa sababu walikuwa washaona hatapona.
Aracikana.
Walipofika njiani, yule mgonjwa akafariki.
Birangije Fifi aravuga ati
Baada ya hapo mwanaye akasema hivi, nasikia sauti ya Mungu inaniambia mleteni huyo aliyekufa humu ndani.
Baramuzanye.
Wakamleta.
Mbona Fifi acometse amazi kettle, afashe kettle acomeka amazi.
Nikaona mwanangu amechukua birika ya nani ya umeme ameswitch kwenye ukuta.
Arangije atumva mushumba.
Baada ya hapo akasema, sikiliza mtumishi, chukua haya maji, weka chumvi, Nayo maji uweke umuoshe mufu.
Fata aya mazi, ushyiremo umunyu, ubundi uyashyire kuri uyu munsi. Wa mugore Yamuzanye n'undi mugabo bari bari kumwe.
Yule mama na mwanaume mwingine walikuwa wote wamemleta yule yule nani, yule mfu.
Fata ya mazi, shyiramo umunyu.
Nikachukua maji, Nikaweka chumvi.
Wa mugabo turamusohoye. Nsigaranye na Fifi n'umugore uwo waduhamagaye.
Yule baba nikamwambia wewe toka nje. Nikabaki mimi na yule mama na binti yangu, tukamwombea marehemu, tukampaka maji.
Birangije, twumva umuntu ati
Baada ya hapo tukasikia yule mfu ameanza kupumua.
Haleluya, wa muntu arazutse.
Yule mtu akawa amefufuka.
Ubwo ni itorero ryatangiye.
Hapo ndipo huduma ilipoanza.
Niyo mpamvu ryitwa Upper Room.
Ndiyo maana kinaitwa chumba cha juu.
Abari babikiwe,
Waliokuwa wamepewa taarifa, waliokuwa wamejiandaa kwenda kuzika, wote walikuwa wanafikia kwangu, Wamekuja kusaidia.
bose baje bashyikira iwawe, baje gutabara. Nanjye ubwo mba ndafashe ibyana by'ingurube.
Na mimi hapo wote nikawa nimewakamata, ikageuka kuwa kanisa.
Ikanisa itangira.
Kanisa lilikuwa limeanza.
Ubutumwa buravuga, wa mugore twaragendanaga, Tukajyana mu bihugu kuvuga Imana.
Tukahubiri Injili. Yule mama tulikuwa tunatembea sehemu mbalimbali kulitaja jina la Bwana.
Ikanisa Upper Room riratangira.
Kanisa likawa limeanza.
Abantu baruzura. Ni njyewe Munyarwanda wageragezaga kugira nk'umudamu w'Umunyarwanda ufite ikanisa Uganda.
Mimi ndo nilikuwa mwanamama Mnyarwanda ambaye alikuwa na kanisa linaloonekana Kampala, nikiwa mtu niliyetoka nchi nyingine na kufanya huduma katika nchi nyingine.
Ibitangaza birakomeza birakoreka.
Miujiza ikaendelea kufanyika, Watu wakaendelea kufunguliwa, Kanisa likajaa.
Abantu barakomeza barabohoka. Ikanisa iruzura. Umunsi umwe, umukobwa umwe w'Umunyankore araza.
Siku moja, binti mmoja wa Kinyankole akaja.
Amaze kuza, uwo musengera asanga mu counseling.
Alipokuja yule binti, Alitaka nimwombea, alinikuta kwenye chumba cha ushauri.
Ndamubwira nti umva, Imana ibohora inda yawe.
Nikamwambia, sikia, Mungu amefungua tumbo lako.
Kandi hari amafaranga menshi yari yarafatiwe muri gavumenti,
Tena kuna pesa nyingi ambazo zilikuwa zimekamatwa na serikali, Lakini Mungu ameleta hiyo hela, ameifungua.
ariko Imana irayabohora. Uwo mukobwa yari yaragiye kwa muganga, yari akuze, adafite umugabo ariko afite boyfriend
Kumbe yule binti alikuwa anaenda hospitali, alikuwa ni mtu mzima, alikuwa hana mme, ila alikuwa na Alikuwa na mchumba wa Kihindi,
w'Umuhinde. Birangije ariko kubyara byaranze.
Lakini kuzaa ilishindikana.
Bamubwira ngo hari ukuntu matrice ye niba barayikaseho.
Wakamwambia, we kizazi chako kuna mahali kilikatwa.
Birangije ndamubwira nti Imana ibohoye inda yawe.
Baada ya hapo nikamwambia Mungu amefungua tumbo lako na amefungua pesa zako.
Yaragiye.
Alipoondoka ndani ya wiki 2, Ile hela ikawa imepatikana.
Ya mafaranga yarayabonye. Yari avu Umuhinde we yari yaraje, Umuhinde we.
Huyo boyfriend wake alikuwa amekuja,
Kumbe yatwaye inda.
Na wakati ule mchumba wake amekuja, wakati huo akachukua na nini, akabeba na mimba Na pesa ikaja.
Yabonye n'aya mafaranga. Umunsi rero yabibonye, yaje yitwitije
Siku alipopata hizo vitu, Amekuja anaonyesha ana mimba, ndio nilisema dera kubwa.
Azanye n'imodoka.
Kaja na nani na gari.
Hariya afata ibahasha.
Alipokuja kaja na bahasha kubwa imejaa pesa.
Ukisa arayifasha atya.
Akachukua ile bahasha.
Yabaga mu karina nka hariya.
Nilikuwa nakaa gorofani kama pale.
Aruriye escalier ndamureba hasi.
Akapanda gorofani, nilikuwa namtazama.
Birangije asanga abantu muri salo.
Baada ya hapo Akakuta watu wako watu sebuleni.
Ukuboko ngo dukomeze mu cyumba.
Akanikamata mkono akasema tunyoshe moja kwa moja chumbani.
Arikubwira kabiri tubonanye.
Ilikuwa ni mara ya pili tunaonana.
Birangije arabavuzanye y'abahasha.
Baada ya hapo akaleta ile bahasha.
Ati nje gushima.
Akasema nimekuja kushukuru.
Akira ayo mafaranga.
Chukua hii pesa.
Za miliyoni zarabohotse.
Asema zile pesa nilikuwa nadai zilipatikana.
Kandi ikindi Reba ibipimo.
Angalia na vipimo tena.
Ejo navuye kwa muganga.
Jana nilikuwa kwa dokta.
Ubu ndatwite.
Sasa hivi mimi ni mjamzito.
Mugende ni mu mpundu.
Wakati wa kumshangilia Bwana nikipiga kelele, Pesa ziko kitandani.
Ibifaranga nabyo biri ku gitanda. Ni Fifi.
Nikamwita mwanangu Fifi, njoo huku, njoo huku.
Twongeye twariye.
Njoo leo tunakula leo.
Twongeye twanyoye.
Leo tutakunywa tena.
Ngwino, ngwino.
Njoo huku.
Fifi yaje afata wa mukobwa.
Mwanangu akaja akamkamata yule binti.
Aramubwira ati umva.
Akamwambia.
Yewe ndi mu munyenga.
Akasema mimi niko pamoja na wewe, nimejaa roho. Sijui una
Sinzi ibyo ari kumuhanurira.
No. Binti yangu akaja akamkamata yule dada aliyeleta zile pesa. Wakati huo mimi niko na furaha juu ya zile hela. Mwanangu akawa anamtolea unabii yule mama aliyeleta ile hela.
Ah, njyewe nari nibereye mu mwuka ntazi ibigenda hanyuma birangije aramubwira.
Baadaye akamwambia, Sikiliza,
Umva. Ngiye kugenda i Burayi.
Ninaenda naelekea Ulaya, lakini napoenda Ulaya
Ariko ubwo ngiye i Burayi ni wowe ugiye gusigara mu cyimbo cyanjye.
Wewe ndio utakayebaki kwenye nafasi yangu.
Uwo ni umwana wanjye. Okay, umwana wanjye yari agiye kujya Sweden.
Mwanangu alikuwa anataka kwenda Sweden.
Hari abantu bari bamukunze abazungu.
Kuna wazungu fulani walikuwa wamempenda, walikuwa wamemwita kwenda Sweden.
Noneho baravuga ngo bagiye kumutwara.
Baadaye wale wazungu wakasema tutaenda na wewe Sweden, Na visa ilikuwa imeshapatikana.
Ubwo rero visa yari yaje. None ubwo yari kumuha ubuhanuzi.
Kwa yule mwanangu alikuwa anampa unabii yule mama.
Ndagiye i Burayi.
Kwa yule mwanangu akamwambia yule yule Mwanangu akamwambia yule mama aliyeleta ile hela akasema, mimi naenda Ulaya, wewe ndio utakayebaki kwenye nafasi yangu, utakuwa uko karibu na mama, utakuwa unamwangalia mama yangu, Yale ambayo ningemtendea mama yangu hapa, Wewe ndio utakayotenda.
Wowe uzasigara mu cyimbo. Ukazajya urebera Pastor mama ibyo yari kuzamukora muri Afurika. Ni wewe uzabikora. Njye ntabwo mbizi.
Mimi nilikuwa sijui.
Hanyuma aramuhanurira mu ruzungu.
Alikuwa anamtolea unabii kwa kizungu. Wakati huu mimi nimejaa roho, Mimi naangalia tu hela.
Ku bifaranga. Birangije umwana ati amina.
Baada ya hapo, nikasema amina.
Kumbe umukobwa Arabitahana.
Yule dada alipoambiwa kwamba abaki kwenye nafasi ya binti yangu, akaenda na hilo neno.
Birangije haciyemo icyumweru.
Baada ya wiki moja, Wiki moja ilipoisha, Tulikuwa tunajiandaa mwanangu aende Sweden.
Icyumweru kimwe. Fifi ngo agende. Hari kuwa gatandatu.
Ilikuwa Jumamosi.
Aranyaka amafaranga yo kujya kugura shop ajya gushopinga.
Mwanangu akaniomba pesa naenda kufanya shopping, Akaenda mjini, Akaenda Kariakoo kununua vitu.
Agenda mu Kampala. Mu tawuni. Agiye hanze Nyine imyiteguro.
Alikuwa na tuvitu ananunua twa kujiandaa.
Natwe kanisa yari pasita w'abana.
Na sisi kama kanisa, kwa sababu alikuwa ni mchungaji wa watoto, tulikuwa tunajiandaa namna ya kumwoa.
Turimo turitegura kumusezera. Twapakinze amakado.
Tumechukua zawadi, Tumepika.
Twatetse. Kiongozi w'abana aragiye.
Kwa kuwa mchungaji wa watoto anaondoka, Watoto wameandaa zawadi.
Abana Sunday school yateguye amakado. Ubwo hari kuwa gatandatu.
Ilikuwa ni Jumamosi, ili Jumapili
Ku cyumweru buri buke nibwo twari bumusezere.
Tumuage.
Birangije nimugoroba avuye muri shop
Baada ya hapo jioni, yule mtoto alipotoka sokoni, binti yangu Akaniambia, mama, nataka kula, nataka kula chakula chochote kile.
ati ndashaka kurya. Ndashaka kurya ibihari byose. Umukozi Aramubaza ati wantekeye umwijima?
Akamuuliza nani house boy, je, umenipikia maini leo?
Aragiye muri fridge ararya ibintu byose.
Akaenda kwenye friji akala matunda yote, akala katika hali isiyokuwa ya kawaida.
Birangije ubwo burimo burira araza akaba yaguzemo igipupe.
Baada ya hapo, na ilikuwa ni jioni, Wakati huo alikuwa amenunua mdoli
Dore ako yari kukampa kakado.
Na alitaka huo mdoli alipe kama zawadi.
Aragenda arakazana.
Akaenda akachukua mdoli, akasema, mama, unaona huu mdoli Ni mdoli utakaobaki kwenye nafasi yangu, Naomba unibebe mgongoni.
Ati rero aka kadori ngo ntabwo agiye gusigara mu cyimbo cyanjye. N'umugongo nguheke. Urambekesha ibipupe.
Nikasema, wewe mtu mzima wewe, mimi nibebe mdoli?
Yicaye muri salo.
Baada ya hapo Akaja yule binti yangu akakaa karibu na mimi, akanitazama yule binti yangu, akasema, mama, naondoka na kuacha.
Araza yicaraho. Birangije ubwo tugeze saa 3.
Hapo ni saa 3 usiku.
Ntitugende kuryama.
Akasema twende kulala, kesho ni ibada.
Kandi dufite umunsi mukuru wo
Na ujue kesho tuna ibada ya kukuaga.
Genda uryame.
Nikamwambia nenda ulale, kwa sababu mimi niko naangalia Naangalia filamu.
Genda ku gafilime. Oya, kuryama Fifi. Oya, menyera kwiraza.
Yule mtoto akakataa.
Kuko agiye kwigendera.
Nikamwambia wewe nenda kalale, kwa sababu hata huko utakakwenda utalala na mimi. Hebu zoea kuwa unalala mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Birangije ndagenda nzimya amatara.
Baada hapo nikazima taa zote, Nikazima TV,
Bya TV muri salo. Ndamubwira ngo tujye kuryama, abandi mugende mu
nikamwambia twende tulale.
Turagenda tugeze mu cyumba.
Tulipofika chumbani
Turasenze.
Tukaomba.
Arangije tuvuze ngo amina.
Baada ya hapo Niliposema amen, akasema mama, amka tena uniombee.
Sengere ififi naraye over.
Nikamwambia nimelala mkesha, Nimechoka.
Ndarushye. Ejo tuzirirwa musafi.
Kesho tutakuwa kwenye ibada na sikukuu za kukuaga, Acha nilale.
N'iminsi mikuru yo kugusezera. None reka ndyame. Oya dusenge.
Akasema mama, acha tuombe.
Hari senga we nyirasenge we.
Kuna shangazi yake ambaye alikuwa amemtoa Rwanda ili waende wote.
Nenda kuyirwanda ngo Ndavuga ngenda mu cyumba.
Nikamwambia nenda anakolala shangazi yako, muombe na shangazi yako.
Shangazi we muraye musenga. Ati basi ngwino tujyane.
Akasema pamoja na mama, hebu twende wote.
Natse itara ndamujyana.
Nikawasha taa nikaenda naye.
Tugeze mu cyumba cya nyirasenge.
Tulipofika kwenye chumba cha shangazi
Turakomanga tuti byuka Fifa ashaka ko
tukagonga, nikamwambia amka, shangazi yako anataka mlale mnao.
Yagiye kuryama.
Mimi naenda kulala.
Mu gihe ndi kuvuga mbona Fifa amanitse amaboko.
Wakati nasema hivyo nikaona Fifi amenyosha.
Mana nyeza, Mana nyeza.
Akawa anasema Mungu na Bwana Yesu naomba nitakase, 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 nitakase dhambi zangu zote.
Mana nyeza, nyeza ibyaha byanjye byose. Fifi ubaye iki?
Nikamuuliza mwanangu, nini kimetokea? Nini?
Mbona arahindutse.
Nikaona amebadilika uso.
Mbona amaso arahindutse.
Nikaona macho yamebadilika.
Okay, tugende rero hanze.
Nikamwambia hebu twende nje ili nikupepea upate kaupepo.
Twageze hanze.
Tulipofika nje Nikakaa kwenye kibaraza sehemu ambapo kuna ngazi,
Nicara ku kabaraza gutya. Aho ama escalier yaba ari. Ngiye kubona mbona aracika.
Nikaona mwanangu amekufa, Akawa ameondoka.
Aba aratashye. Fifa arapfuye se?
Sasa mwanangu amekufa kweli?
Turahamagaye abakristo.
Tukaita wakishirika, kuna Mkristo alikuwa pale jirani, Akaja tukamkamata yule mtoto, tukaweka kwenye gari, tumekimbia hospitali.
Umukristo wari uhari hafi yacu. Araje dufashe Fifi. Dushyize mu modoka, tugiye kwa muganga. Tugezeyo babaganguza bimwe byabo
Tunafika hospitali, kama mnavyojua madokta wanavyojaribu kushtua moyo na nini, walipomaliza wakasema mama, Umeleta shuka.
Ati madamu wazanye ishuka. Nzanye ishuka ndi muri night.
Nikasema ni usiku, mimi nitakujaje na shuka?
Nta shuka nazanye. Ariko nafite akareso.
Sijaja shuka. Ila nilikuwa na mtandio.
Aha, ati zana ako kantu.
Kaambia leta huo mtandio.
Mbona bazanye ipamba.
Nikaona nimechukua pamba ameweka ndani ya pua, sikioni.
Mungu wangu.
Sasa Mungu,
Mvuga mu ndimi eshatu.
Nikaongea kwa lugha tatu.
Imana urakoze.
Nikasema Baba asante, Ninakushukuru Mungu.
Nakushukuru Mungu. Wewe Katonda wanjye. Bivuga mu Luganda.
Nikamwambia tena kwa Kiganda nakushukuru Mungu.
Ubwo ntabwo nzi aho nagiye.
Na Mimi sijui, mimi nikaondoka, wao wakachukua mwili wakapeleka mochari.
Bo bajyanye umurambo mu Turagenda dusanga ikanisa.
Tukaenda Tukakuta pale nyumbani wameshaweka vyombo vya muziki.
Besitaye ibyuma mu rugo. Bahise Njye nahise njya he mu cyumba.
Mimi nikafika moja kwa moja tukaenda chumbani.
Ndagenda mbaza Imana.
Nikaenda kumuuliza Mungu.
Hanyuma se ni ukubigenje?
Nikasema hivi Mungu, hiki ndio umefanya hivi?
Birashoboka bite se kumwubahisha?
Inawezekana vipi wakati mimi nakuheshimu?
Narapfakaye ndi umwana.
Mimi nimekuwa mjane nikiwa mtoto.
Urampamagara.
Ukaniita, nikakusikiliza, nikatii, ukanifanya kuwa chombo chako, nikakubali.
Ndakumvira. Ugira igikoresho ndemera. Upfakaza ndi umugeni.
Umenifanya kuwa mjane nikiwa bado binti, nikakubali.
Umwana wanjye asigaranye
Mtoto niliyebaki naye naye umechukua.
Ati ntawamburanya.
Mungu akasema hakuna anayenishtaki mimi, mimi nafanya ninavyotaka.
Niyo albumu ya gatatu nababwiye.
Hiyo ndio albamu ya tatu ya Shujaa Aliyerudi.
Intwari yatashye. Aho nahise ntangira guhimba indirimbo.
Hapo nikaanza kuimba nyimbo, nikaanza kutengeneza albamu ya tatu.
Albumu ya gatatu. Iravuga ku mwana wanjye.
Hiyo albamu inazungumzia kwa ajili ya mtoto wangu.
Abanyarwanda barimo baratabara, ab'i Burundi baratabara.
Watu wanakuja wanampa pole, wa Burundi, wa Rwanda wanakuja, Uganda wanakuja kumpa pole, Sijui alikompeleka,
Bajyanye muri salo ntabyo nzi. Banyambika imyenda y'Abanyarwanda y'imvutano ntabyo nzi.
wakanivalisha mavazi kwa ajili ya msiba, mimi sielewi chochote.
Turagenda mu service gusezera umugeni wa
Tukaenda ibada kwenda kumwaga binti yangu,
Bateye insina zerekana ko hari umugeni wa Kristo.
Wakaweka chapa zinazoonyesha kwamba kuna bibi harusi ambaye ameondoka.
Turagiye mu ikanisa.
Baadaye tukaenda kanisani, Mwili wameleta kanisani, Wakanipa muda.
Umurambo bawuzanye mu ikanisa. Bampa akanya ngo mvuge. Yari yambwiye kuri albumu zanjye hari indirimbo yavugaga ngo ubukwe bwa hano mu isi.
Wakati walikuwa wameniambia kwenye albamu yangu Kuna nyimbo ambayo ilikuwa inasema Harusi hapa duniani.
Arambwira ngo iriya ndirimbo uzayindirimba mu bukwe bwanjye,
Akaniambia hivi, mama, kwenye harusi yangu utaniimbia ule wimbo unaosema harusi ya duniani.
Ari umugeni wa Kristo.
Siku wanamlaza pale, nilisimama nikaimba, Nikaimba hiyo nyimbo kwenye msiba.
Mpita muririmbira iyo ndirimbo. Nari narabwiye mama, yajyaga ambwira, wapfakaye uri mutoya, shaka undi mugabo,
Wakati wa kumwaga, mama alikuwa ananiambia, wewe umekuwa mjane kwa bado mdogo, ukapata mume mwingine, tafuta mume mwingine.
Niba utamushatse se ibyarire.
Akaniambia kama hutaki mume mwingine, hebu tafuta, nenda kazae popote.
None ibyo bigambo mbwira ni ibi?
Nikamwambia mama yangu ni Mkatoliki. Nikamwambia mama, hicho unachoniambia ni kitu gani?
Mfite umwana umwe arahari.
Nikamwambia nina mtoto mmoja anatosha.
None se ni ijisho rimwe iyo ripfuye irindi ko biba birangiye?
Akaniambia unajua jicho moja, kama ulikuwa na jicho moja na lile jicho linapokuja kuondoka biashara inakuwa imekwisha.
Ndamubwira ngo Imana iramutse intwari y'umwana,
Nikamwambia Mungu aliyechukua mtoto wangu
nayo yabibizi yuko twajya ibyiza,
na yeye anajua kwamba ninamhitaji mtoto.
Birangije ndibuka ayo magambo mama yambwiye.
Baada ya hapo nikakumbuka ujumbe mama alioniambia,
Naririmbiye Imana, bamushyira mu mva ndirimba.
nikamwimbia Mungu. Mtoto alimzika huku niko naimba, Nikajaa roho.
Nuzura imbaraga z'Imana. Abagande baratangara.
Waganda walishangaa, wakasema Wanyarwanda hawana hawaga hawalii, Hatu hawakuweza kuona chozi la mama.
Baravuga ati Abanyarwanda ni bajya barira, ntawabonye irira ryanjye. Ariko nyuma y'icyumweru,
Lakini baada ya wiki moja
naragiye muri garde-robe. Garde-robe harya nabizi bashyira imyenda
Okay.
Okay, naragiye aho imyenda ye yari iri hejuru.
Nilienda kwenye kabati wanaloweka nguo Juu,
Hejuru. Ndagenda nterura ivarisi ye.
Nikachukua sanduku lake la nguo.
Mpingukira ku myenda ye yari yapakinze.
Pale pale nikaona nguo ambazo alikuwa ameshazipanga kwa ajili ya kwenda Sweden, pale pale nikaanguka.
Banjyana mu irwariro.
Wakanipeleka hospitali.
Bahita nahise njya muri koma.
Hapo hapo nikaingia ICU.
Nibwo Nibwo numvise ko Fifi yapfuye.
Yaani nilikuja kujua kwamba mwanangu amekufa baada ya wiki moja,
Kuko service zose zaberaga mu rugo.
Kwa sababu ibada zote zilikuwa zinafanyikia ndani ya nyumba yangu.
Kandi nkajya mu cyumba, ndi kwiganirira n'Imana, ndi guhimba iyo album.
Nikiingia chumbani nikiwa naongea na Mungu, Nikiwa naandaa albamu yangu ya tatu.
Birangije wa mukobwa niwe waje mu kiriyo.
Baada ya hapo, Yule binti ambaye mwanangu alisema wewe utakayebaki na mama yangu, Akaja kwenye msiba, wakachinja ng'ombe, Hata kwenye kuzika yeye ndo alitoa hela za sanduku zote, Kaburi yeye ndo alijengesha.
Arabagisha inka bararya. Niwe watangiye. Imva ye niwe wayubakishije. Atangira akazi gutyo.
Akaanza kazi yule mtoto ambaye mwanangu alisema ndo utabaki kwenye nafasi yako.
Nagiye gufungura itorero ry'i Burundi.
Nienda kufungua kanisa la Burundi
Ngiye kurangiza ikiriyo cya Fifi Rwanda.
Baada ya kumaliza msiba Rwanda.
Ubwo Imana irambwira ngo ntabwo usubira Uganda.
Mungu akaniambia Hautarudi Uganda tena, hebu nenda kaanzisha kanisa Burundi.
Genda i Burundi utangire. Aho mviriye i Burundi, abantu bari bakinsura,
Nilipotoka Burundi, watu walikuwa bado wanakuja kunipa pole, wanakuja kunitia moyo.
Umukobwa ahita ambwira ati ndagushaka iwanjye.
Yule binti ambaye mwanangu alisema utabaki na mama, akasema twende kwangu.
Aba ahantu heza muri karitsiye nziza.
Anakaa katika mtaa mzuri kama Masaki, sehemu inayoitwa Mnyonyo Beach, karibu na beach kama Masaki.
Uganda aho bita Munyonyo, kuri beach. Ati nohereje shoferi, ngwino uruhuke.
Akasema nimemtuma dereva, Njoo upumzike hapa nyumbani kwangu.
Ngezeyo, nsanga icyumba cyanjye yagitunganyije.
Nilipofika pale nikakuta ameniandalia chumba changu.
Mu gitondo arazinduka, arakomanga.
Asubuhi anaamka, Anapiga hodi, Anauliza, "Pastor, umeamkaje?
Pastor, waramutse ute? Uri na broker?
Una Broker?
Ufite broker? Broker ni Commissionnaire.
Dalali. Una dalali?"
Ndavuga nti okay.
Nikamwambia,
Nimenya mba ngo hariya uba harabuze.
Akaniuliza, je, pale unapoishi kuna madalali unawajua?
Reka mpamagare umukristo wanjye umwe mubaze.
Nikasema ngoja nimuite mshirika wangu mmoja nimuulize.
Ndahamagara umukristo.
Nikawa nimuita mshirika, akaniambia madalali wapo hapo.
Ati barahari. Byuka, ufate breakfast, hanyuma tugende tujye kureba broker.
Akasema amka, pata kifungua kinywa, halafu tuondoke, Twende tumwangalie dalali.
Turagenda tubona broker.
Tukaenda tukamwona dalali,
Kuri plot imwe.
Akatupeleka kwenye kiwanja kimoja, akatupeleka kiwanja cha pili, cha tatu.
Ati ni iyi ngiyi, nyereka mwene yo, nyereka mwene yo.
Nikasema yule binti yangu akasema kiwanja tunachokitaka ni hiki, tunahitaji mwenye nacho.
Baraturagiye turamurebye.
Tukamwona mwenye kiwanja kile, wakaongelea mamilioni ya kulipa.
Ati iki kibanza nicyo nkubwiye.
Akasema huu uwanja nimekununulia, Hautakodi tena sehemu ya huduma.
Ntabwo wongera gukodesha. Ati ngura ikibanza.
Akasema nunulia uwanja.
Fifi yasize abintegetse.
Akasema mwanao aliondoka akiwa ameniamrisha,
Yasize antegetse icyo gukora.
Mwanao aliniamrisha cha kufanya.
Turagenda Twakodeshaga.
Tukaenda. Tulikuwa tunakodisha, sasa tukawa tumejenga kwenye eneo letu.
Tugeze mu mwanya wacu, umurimo urakoretse, ibitangaza birakoretse.
Baada ya hapo huduma ikafanyika, miujiza Tendeka.
Birangije, ati ntabwo nkomeza kugupangishiriza.
Baada ya hapo Akasema sirudi tena kukupangia nyumba.
Birangije abanyubakiye inzu.
Baada ya hapo akanijengea nyumba.
Haleluya.
Haleluya.
Ubwo yanguriye plot,
Alinunulia uwanja,
anyubakira inzu, angurira imodoka,
akanijengea nyumba, akaninunulia gari
arakomeza arakorana n'ubu.
Na mpaka leo anaendelea, tuko pamoja.
Niwe undeberera.
Yeye ndiye anaye mambo yangu yote.
Urashaka kubona umwana w'umubiri, waba umwana w'umubiri,
Unaweza ukakosa mtoto wa mwili, lakini Mungu akakupa mtoto wa kiroho.
Okay, mbaye mpagaritse aho.
Nimesimamisha ushuhuda wangu hapo kwa sababu tunaingia kwenye neno la Mungu kwa ufupi ili tupate kuomba.
Ijambo ry'Imana gato Nababwiye ngo ubuhamya bwanjye ni burebure.
Niliwaambia ushuhuda wangu ni mrefu.
Habamo ububabaza,
Kuna yanayoumiza kwenye ushuhuda wangu, kuna unaoweza kufurahia, lakini kuna mwingine ambao unavunja mifupa.
ubw'abagufanya, Ariko byose bifatikanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza.
Lakini vyote, mambo yote yako pamoja kwa ajili ya kutuletea mambo mazuri.
Aho narakomerekeye.
Sehemu hiyo nilipata majeraha,
Ubuhamya bwa mwisho bwa vuba aha ngaha, narongeye ngira ikindi gikomere, ariko icyo nzakivuga.
lakini ushuhuda wa mwisho hapa nilipatwa na tatizo, Lakini hiyo nitasema nikirudi.
Nababwiye ngo ubuhamya ni burebure.
Nimeambia ushuhuda wangu ni mrefu.
Nababwiye ngo nabaha ubuhamya bukagira gute, bukira bugacya hamuka gato. Nabakunze, ntabwo musinzira.
Nimewapenda msinzie, simameni kidogo. Mungu awape baraka kwa kunisikiliza.
Mumaze kumva ijambo ry'Imana.
Nimesikiliza neno la Mungu.
Igorore gatoya.
Hebu jinyoshe nyoshe.